Wewe mzee vipi?
Shwari.
Mbona hivyo?
Sio shwari.
Eh? Mbona shwari afu sio shwari? Kaka, vipi?
Ah. Yaani ujue kuna sio msiba.
Kuna msiba au? Ila
Yaani ni vitu tu vinakuwa vinatokea hivi.
eh.
Ila hujui tu yani kwamba mtu inapotokea au mtu kakulenga au mtu imekuwaje.
Eh.
Unaona?
Kama hivyo vitu vinaongeleka au sio vya kuongeleka?
Vinaweza vikaongeleka.
Kama nini?
Umeona bwana, lakini mimi nakwambia hii kama nisikilize basi.
Ah, sasa wewe mimi nakaa nakusikiliza wewe. Wewe uongei maana yake nini sasa?
Mimi naongea.
Eh, ndio nakusikiliza.
Umeona?
Eh.
Yaani ipo vipi?
Eh.
Mimi mtoto wa kiume.
Eh.
Njoo basi nanga.
Mimi ujue nipo hapa nakusikiliza wewe. Sasa usipoongea maana yake ukianza mtoto wa kiume nani mtoto wa kike hapa?
Yaani hii swala kwanza linahusu hili picha linahusu mahusiano.
Eh.
Inabidi uelewe kabisa. Na kwenye masuala ya mahusiano huwezi ukakuepuka ukaongea. Lazima kuna sekta ni kuendee taratibu taratibu taratibu, wewe mwenyewe uelewe.
Ah. Njoo njoo tukae. Njoo tukae. Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Mimi bwana
Eh.
katika harakati zangu za kila siku na nini,
Ndio.
kuna mtu namuona.
Eh.
Na katika kumuona na nini najitahidi sana nitoe na vihuduma vya hapa na pale, umeona, ili kumuonyesha kwamba mimi nimefanyaje na nampenda.
Eh. Unampenda, unajitoa, ndio. Eh.
Lakini sasa amekuwa yani ananipa muda mdogo sana.
Yaani muda mdogo kivipi?
Yaani anakuwa ananipunja yani mahusiano. Yaani umeelewa? Inawezekana eti mtu mimi nipo naye afu kama ananipangia pangia hivi masharti.
Du, mbaya wewe.
Yaani muda gani nipige, mara sijui nini. Sasa najiuliza, wewe kumpenda mtu ndo paka anakutesa hivyo au ipoje?
Na huyo mtu ni wa mtaani kwetu hapa hapa. Ah, sasa hapa
Mimi sinamuonaga tu hivi kati hapo. Umeonaga bwana yule dada anatembeza juisi yule kama Mpemba.
nani? Ah!
Umeona bwana? Basi yule mtoto mwanangu mimi namuelewa yani katika
We. Nisikize kaka. Yule Mwamvita mke wa mtu.
No.
Mwamvita yule mke wa mtu. Mke wa mtu.
Una maanisha nini?
Mke wa mtu. Mke wa mtu na mume wake kabila silijui, ila watu wanasema Makonde. Ndio mume wake. Na shughuli kiukweli mimi sijui jamaa anafanya shughuli gani, ila mwanamke ndo namuona anachakalika chakalika sana, ila jamaa sijui anafanya shughuli gani. Hapo ni kitu cha kuangalia nacho.
Yule anauza juisi, we nanga bwana, mbona unakuwa uelewi?
Ndio mimi nakwambia Mwamvita.
Mwamvita?
Sasa si ndio anauza juisi mrefu, ana nywele kasinga singa. Sasa mke wa mtu yule.
Ehe.
Mke wa mtu yule. Wewe tulikula kipindi tunakula ubwabwa wewe haupo, ndio ulienda Musoma sijui. Tulikula mbona ubwabwa pale? Eh, mwanangu pale ilipigwa singenge tumeruka kweli kweli, mke wa mtu kaka yule. Na jamaa anapenda kweli mambo ya kishirikina wanavyosema eh. Ah. Jamaa mimi yule nishakukaa naye yule katika kupiga piga story, nikaja kumuonaga mtu mbaya wapi? Alivyoniambiaga kwamba sheku huaga mwizi peke yake. Ah, yule jamaa.
Anauaje mwizi peke yake?
Ah, yani yule jinsi ma story zake mimi nilivyopewa. Yani uko hivi, yeye alikuwa na harakati harakati zake. Umeona bwana, kwenye harakati harakati zake akasikia mwizi. Ehe. Sasa yeye mwizi alikojificha alimuona. Ndio akamchomoa pale akampiga mpaka akamuua peke yake. Yaani jamaa fulani anakwambia yani ukishakuwa mkosaji wake yani una changamoto naye akuache. Alafu anakwambia ugomvi wake hauishagi.
Awe nanga Yaani ujue mimi changamoto yule pale mwanamke mimi mbona hadi vidusko na mwachia mwachia na nini.
Ah, jamaa. Mke wa mtu na mimi ndo nakuelekeza mke wa mtu. Yaani kama huyo mwanangu achana naye kabisa kwa sababu jamaa kama ndo akitokea nasikia shi nyingine.
Ah. We bana, yaani ujue tatizo lako wewe unakuaga mtu wa masiala masiala.
Hii sio masiala, hii iko serious.
Upo serious kweli nanga?
Hii iko serious. Yaani iko serious kabisa.
Wewe sije kawa eti unanizunguka eti kumbe na wewe unamtaka yule binti, kwa sababu pigo kama hizo kwanza nishamuona nazo Anko Musa.
Ndio.
Umeona ananiletea pigo kama hizo.
Sawa.
Yule dogo Kevo ndo nikamwambia sikiliza, huyo hapo shemeji yako.
Basi.
Umesoma?
Na katika kitu kizuri ambacho ukitaka ukiwini usitangaze.
We nanga, mbona unaleta mambo ya ajabu mwanangu?
Serious nakwambia kaka, usitangaze.
Ha?
Usitangaze. Usitangaze hata kidogo mke wa mtu yule.
Ah! Mama katika maongezi nini ananiambia hadi tunaweza tukaishi pamoja nisubiri.
Kaka, wanawake wajui, wanawake watu wa mitego kaka. Wanawake watu wa mitego. Ila wewe umesikia? Nzi sana pia kwenye kidonda kaka. Wewe angalia jinsi unavyoweza kupambana. Kama unaona jambo hilo lina faida kwako, unalipushi tu. Unalipambania tu, unaona jambo lake. Kwa sababu umesikia, sio mwanaume kaambiwa mateso kaka. Huwezi jua kesho yako inakuwaje. Sababu hapo kama unaamua nini? Ila wewe jamaa yule.
Ah, mwamba eh?
Jamaa mwamba. Yaani huyu jamaa mimi nishakutana naye kama mbili mara tatu. Yaani stori zake nyingi kuua, kuloga, yani mfano kama anakuloga.
Alafu serikali si ipo, mtu aweze akaja akaua tu hivi hivi kirahisi rahisi.
Basi unafikiri kwa watu ndio kama hivyo nakwambia mambo yanakuwa mambo ya Kiswahili.
Ah, ni mshirikina.
Hao jamaa kwa ngumi anakwambia kabisa kwa ngumi uniwezi, kwa ushirikina uniwezi. Anakwambia kabisa mtu yeye.
Sasa kama mchawi.
Ah, we pambania, we pambania. Pambania tu konga. Hakikisha mtu kama unampenda kama ulivyosema wewe, si unajitoa muhanga bwana. Wangapi amekufa kaka? Wewe utakuwa wa kwanza unafikiri.
Au tu mimi nifanye mambo mengine tu eti.
Hamna. Wewe komaa, kaza, komaa mwanangu, komaa. Hiyo nzuri. Unajua unapokomaa kuna namna ambavyo unajengeneza uaminifu nini, si unajua? Kama ulinipambania.
Ah, yani kama tu ndo yale mazoea nikatishe sasa hivi.
Hamna tu, komaa, komaa tu, komaa tu.
Si ndio?
Komaa tu, usiwaze wala nini.
Yani nakuwa nakatisha tu mazoea na nini.
Hamna, wewe komaa tu.
Kwani niendelee kuwa naye?
Bwana. Sababu unajua mtu wenyewe huko kuja India mara ngapi kaka? Ni vitu vingine.
Ah, yani hata kama ndo madusko wenyewe, hata akiniomba sasa hivi tu bora niwe nakausha eti.
Ah, yaani umesikia wewe kaza, kaza. Sababu mimi ninachojua jamaa. Ya jamaa sasa kufanya yule jamaa mgogo. Mgogo.
Gogo.
Sio mtu wa wapi huko. Si wapi Makonde si nini? Mgogo ndio nimekumbuka kwa sababu ule nishai kumkuta buchani.
Koso Makonde.
Sio Makonde ule mgogo. Demu ndo Makonde.
Sema au mimi ngoja tu nimpotezee tu yule mwanangu.
Demu ndo Makonde. Hamna, kaza, kaza. Unajua bwana mahusiano haya, wewe onyesha nia na uthabiti. We kaza.
Ila sasa wewe kwa mujibu wako sinampotezea tu.
Ah, hamna, we kaza tu kama unaamua kuwa naye kuwa naye.